Katika hali isiyo ya kawaida, inaelezwa kwamba mama mmoja ambaye ana watoto watatu ameweza kuwatelekeza watoto wake watatu. Bado haijawekwa wazi kwamba ni sababu gani ambayo imempelekea yeye kutokurejea nyumbani kwake takriban mwezi mmoja sasa toka alipoaga kwamba anakwenda Moshi Kilimanjaro kwa ajili ya kwenda kwenye harusi ya ndugu yake ambaye ni shangazi yake. Sasa mpaka leo hii majirani wamepatwa na hali ya taharuki kwamba huenda mama huyo ameamua kuwatelekezea watoto wake, kitu ambacho pia imekuwa sio cha kawaida katika eneo hili. Sasa Global TV tumefika katika kijiji hiki cha Malangi hapa kata ya Maisaka wilayani Babati mkoani Manyara ili kujua mustakabali juu ya familia hiyo ambapo watoto hao wanaishi katika mazingira ambayo sio rafiki, na hivi sasa inaelezwa kwamba walikuwa wakikaa hapa na kodi yao ilikwisha toka mwezi uliopita na tayari wameishi mwezi mwingine ambao walitakiwa walipe kodi, lakini ikasemekana kwamba bado hawajalipa na wanadaiwa, kitu ambacho wakati mwingine imepelekea sasa mama mwenye nyumba kuchukua hatua ya kwenda kuripoti taarifa hiyo kwa mwenyekiti wa kijiji ili basi hatua stahiki ziweze kuchukuliwa dhidi ya usalama wa watoto hao ambao haieleweki bado kama mama yao atarejea ama la. Global TV imezungumza pia na majirani mbalimbali ambao wametueleza kisa hicho kwa kirefu hapa. Tuwasikilize namna ambavyo tukio hilo limezua hisia za watu katika eneo hili la Malangi.
Kwa jina naitwa Anastasia Jumanne. Tukio limetokea mwezi sasa umeisha. Mama wa watoto aliondoka hapa akaaga kwamba anaenda Moshi kwa mawasiliano kwamba anaenda harusi ya wifi yake. Baada ya hapo, baada ya siku mbili tatu tukawa tuna mawasiliano. Baada ya hapo mawasiliano yakawa yanayumba. Baada ya kuyumba nikawa nimetulia. Nikatafuta nikawa natafuta endelea kutafuta mawasiliano naye, maana mimi hakuniacha kabisa kwamba niwe mlezi wao kabisa. Maana mimi aliniambia, "Ana, nakuomba uangalie watoto wangu kwa muda wa mchana, kuwa uhakikishe wamekula." Nikasema sawa. Nikasema swala la chakula nitakuja kuangalia, ila kwa jioni watakuwa na kaka yao. Tunawasiliana naye, muda mwingine anazima simu, kuzima simu kabisa. Bahati tukapata mawasiliano ya mtu wa jirani yake ambaye alikuwa anatumiaga mwanzo simu kutupigia, kumpigia huyo mdogo wake, yani mtoto wake huyo mwingine, mtoto wa kaka yake na yule pale. Akasema baada ya kusema hayo yote, akasema kwamba yule kaka akikuwa alivyonipa mimi mawasiliano, nikamtafuta huyo dada, nikawasiliana naye. Dada akasema kwamba nampelekea simu ila hataki kupokea simu. Anadai kwamba achaneni na hao wajinga. Maisha ya watoto ni sisi ndio tunapambana. Maana tulishatoa taarifa, tukawa tunaomba basi hata kwa maana hao watoto kama wawili hapa wazazi wao wako huku huku. Tukawa tunaomba kwamba watusaidie tuwape watoto, kila mmoja amchukue, hata abaki huyu mmoja, tutafute mawasiliano naye ya kwao tumpeleke. Kila mtoto hapa na baba yake na mzazi wake.
Mimi ni jirani wa hii familia. Kwa kweli hawa watoto tunashinda nao sana muda mwingi hapa, tunawasaidia hicho hicho tunachoweza kunani kadri ya uwezo wetu, lakini kwa kweli hawa watoto mpaka sasa hivi haieleweki. Haieleweki kwamba wataendelea kuishi katika mazingira gani, kwa sababu wametelekezwa tu hapa na wazazi wao. Mama ameondoka, yani hajaacha chochote wala nini. Tulivyoona hiyo hali basi kabisa, kulingana na watoto wadogo huwezi tu waangalia, tunachopata tunawapa hivyo hivyo, yani hakuna msaada wote unaotolewa. Zaidi ya jirani akipika chakula, yani anashindwa kula mwenyewe kwa sababu watoto ni kama unavyoona ni wadogo sana. Huwezi kula chakula wanakuangalia, unabidi tu waite wale na familia yako. Kwa kweli inatia huruma, watoto ni wadogo, mazingira haya ni magumu, usalama ni mdogo, kuna matukio mabaya kweli yanatokea humu pembeni pembeni, yani ni basi tunaweza kusema ni Mungu anawalinda. Kwa kweli mimi naomba wao wazazi watafutwe, maana wazazi hao wanasikia tu wameondoka, watafutwe Ili kama kuna uwezekano warudi kulea familia zao.
Kwa maisha ya huyu dada, mara ya kwanza alikuwa amepanga kule juu. Jina lake Agatha. Anaitwa Agatha. Alipanga kule juu. Sasa sijui kilichomtoa kule juu nini, akaja hapa akaomba chumba, alikuwa mwenyewe na watoto wake, ila hakuwa na mwanaume. Alipofika hapa akapangisha chumba, alikuwa anaomba chumba kwa miezi mitatu, ila akalipa hela mwezi mmoja. Kwa mwezi alikuwa analipa 10,000. Akasema nikikaa nitamalizia kodi. Baada hapo muda sio muda tukasikia ameondoka, ila ameacha watoto. Hakutoa taarifa yoyote kwa anaenda sehemu gani wala anarudi lini. Sisi tukaambiwa watoto wako wenyewe. Tukafuatilia, tukauliza, tukaambiwa kuna mdada ameachiwa maagizo kuwa anakaa tu muda mfupi atarudi. Sijui anasema kule alizaga sijui na bwana, sasa amempeleka mtoto huko kwa baba mwingine. Ameondoka tu na mtoto mmoja. Haya, sasa jinsi tunavyoendelea kukaa muda unazidi kwenda, kodi yake imeshaisha, mwezi mzima ameshakaa free. Tukamtafuta kwenye simu. Pigia simu ya kwake haipatikani, tukapigia simu majirani. Majirani ndio wakampelekea simu. Kupelekea simu ya kupokea simu, akapokea simu huyo mwanaume. Huyo mwanaume akasema eti ameenda kazini sokoni, subirini. Mama akasema nafunga ile chumba, watu wenu nawaachia nje, kama mmeshindwa kuja kulipia nini ya kodi yangu, au kama vipi, njooni chukueni watoto, mnawaacha hivyo wanateseka kwa ajili ya nini? Akasema niachieni kuanzia, aliongea Jumapili, akasema Jumatatu, Jumanne, Jumatano tutakuja kuwachukua. Basi ndo tukasubiria sasa hata tumuone aje. Sasa hata hatujui mpango wake ni vipi.
Sasa baadaye ikawa maneno yakawa yamezidi. Nikawa nimepiga simu, nikatafuta tu namba kwa huyu dada hapa, akanipa namba. Namba yenyewe ya jirani, wenyewe hawapokei simu. Nasikia wakipigiwa wanasema achana kuongea na hao wapumbavu. Basi hiyo nilipopewa namba nikapiga kwa hiyo dada, akaniambia naogesha mtoto, nikimaliza kuogesha nitaenda kutoa taarifa pale. Basi alipofika kweli nimesikia kabisa simu imeita akakata, nikapiga mimi mwenyewe. Akasema ongea na huyu mama mwenye nyumba. Huyu baba akasemaje? Mama mwenye nyumba ndo nani? Nikamkemea kwenye simu nikamwambia ulifikiria alikuwa anakaa kwenye shina la alikuwa kwenye shimo? Sasa amekaa kwenye nyumba. Nimekwambia upokee hiyo simu, nataka niongee huyo mama yuko wapi? Na nani nikamwambia huyu anaitwa Agatha yuko wapi ambaye ndio bibi yako? Akaniambia ameenda sokoni. Sasa hiyo ni saa 2 ya usiku. Soko gani sasa hiyo saa 2? Nikajua tu huyu mama ameshakataa, amekaa pembeni anasema labda pokeeni hiyo simu. Basi tukawa tumezozana sana na huyo baba. Akaniambia kwamba oh, mama atakuja nisamee. Nikamwambia mimi mmekodisha nyumba. Bibi yako sijui ni bibi yako sijui ni nani alikodisha nyumba. Kwa hiyo kodi ya nyumba imeshaisha. Mimi nafunga nyumba yangu, watoto wenu mtawakuta huko porini nje. Akasema mama, naomba nisamee jamani. Sijui nikamwambia kwanza wewe utapata matatizo makubwa sana. Kwa nini unachukua mwanamke alafu watoto wanateseka huku nyuma? Oh, ni kweli nimefanya kosa lakini hamna shida, atakuja na hiyo hela ya kodi yako ya nyumba. Nikamwambia mimi nimekwambia hivi, hela ya kodi ya nyumba sidai tena, mimi sitaki kulimbikiza hela na watoto nawafungia nje. Basi tukawa tumezozana sana na yule baba, akaniambia Jumatatu, Jumanne, Jumatano atakuwa ameshafika huku. Nikamwambia utajua mwenyewe, lakini taarifa mimi napeleka ofisini. Nikaenda ofisini, nikaelezea, nikamwelezea mwenye nani mtendaji na mwenyekiti alikuwepo hapo, akasema nitawatafuta. Tulisikia sikia kwamba hao watoto wana baba yao. Basi sasa wakasema tutawatafuta baba zao waje wachukue watoto wao.
Hali kwa kawaida ni kwa kweli ni hivyo mnavyoona au mlivyoona, ndio hivyo. Hata sisi tunapiga changamoto tufanyaje ili tusaidike, na msaada mmoja labda ndio nyinyi mtatusaidia kwa kuwapa taarifa kwenye maredio nini, ili dada apatikane aje aseme achukue watoto wake, maana kwanza ni mgeni ambaye hajachukua hata miezi mingapi hapa, amehamia tu, ametoka huko kwa Arusha, kakusanyika na watoto wake, si hatujui kama ndio amewatoa huko Arusha, ila huyo mgongoni alikuwa naye babake ndio huyo aliyemfuata huko Arusha. Sasa katika utetezi wa watu na nini, unasikia changamoto, wanaambia warudishe watoto huko nyumbani ili uje na huo kwangu wa mgongoni. Sasa si hatujui mpaka leo, labda ndio wamefanya hivyo.
Yule mama tumepata taarifa nafikiri jana, na nimemtafuta mwenyekiti wangu wa kitongoji cha Chemchem mahali alikuwa anaishi. Kwa hiyo nimemwambia mtafute huyu nani mzee wenye watoto anaitwa.
Marki Kasmiri. Nafikiri mpaka kesho, nafikiri masuala watoto yatakuwa yameisha. Atawachukua watoto wake, na mama yule nafikiri ni mkazi wa Moshi, ametoka kule na mtoto mmoja. Kwa hiyo nafikiri ndio maana nasikia ameenda Moshi. Kwa hiyo amekuja amewatelekeza watoto wote watatu, hata yule aliyekuja naye. Kwa hiyo tukimpata huyu Mark, nafikiri masuala itaisha, atamtafuta na kama huyo mtoto mwingine amrudishe. Kama wananchi wangu mnanisikia, jambo la kutelekeza watoto ni jambo ngumu sana, ndio maana serikali inapiga kelele sana. Kwa hiyo naomba kama kuna jambo kama hilo litatokea kama hili, toe taarifa polisi ama kijijini hapa karibu, ili tufanye namna kuwasaidia haraka au kuchukua hatua.
Nikiripoti kutoka hapa kijiji cha Malangi, kata ya Maisaka, wilayani Babati mkoani Manyara, mimi ni Marcel Lazaro wa Global TV. Endelea kuwa pamoja na Global TV kwa taarifa mbalimbali za uhakika na za kina. Tunaendelea kufanya jitihada mbalimbali ili kumtafuta mama huyu ambaye inadhaniwa kwamba amewatelekeza watoto wake, ili tujue kwamba nini kimemsibu na kwa nini hataki kurejea nyumbani kwake hapa ambapo amewaacha watoto wake.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.